Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fedha kwa ajili ya barabara. Tuna bilioni 1 ambayo kazi yake ni kutoboa barabara. Kabla hawajatupa, mimi nilifika mahali nikatafakari sana. Unajua nyinyi hamjui, mimi waga namtazama sana mama, alafu nakuja kwa mzee ndo narudi kwa vijana. Nilipotafakari kipindi mnanipa ridhaa, nikasema hizi barabara tulizoahidi za kutoboa kati ya kuunganisha kijiji na kijiji, walikuwa wananiomba, mlikuwa mnaniomba ninyi huko kuunganisha kata na kata, tunazifanyaje? Kuunganisha tarafa na tarafa kwenye madaraja. Nikasema ni lazima nitafute namna fupi ya kuokoa hili. Nikasema solution ya kwanza, hatua ya kwanza, ninanunua greda kwa ajili ya kutoboa barabara kuunganisha hivi vijiji. Wengine wakaleta maneno yakataka kutugombanisha na halmashauri, lakini mimi Mwenyezi Mungu amenipa kifua cha kuwa mvumilivu. Nikasema nitakwenda kufanya shughuli hizi hata kwa kutumia fedha mfuko wa jimbo, lakini tuwasaidie hawa wakina mama. Nikamwambia nini nimefanya kupata lile greda, lakini kwa nini nimefanya? Kwamba hawa wakina mama waliotupa kula wanahangaika sana. Kuna vijiji nilikuwa naenda, mama ananipa ushuhuda kwamba kujifungua kwake alipata shida sana alipokuwa anapanda bodaboda kutoka mahali kwenda mahali pengine. Hapa katikati Wararanya alisema sio alipoteza sio mtoto, sio alipoteza nani. Wanakwambia kwa uchungu ni kwa sababu kweli ukiona ile barabara unasema hapa ndio wao wanapita. Kila jimbo limepewa bilioni 1 na wameelekezwa watu wa TARURA ziwe zina kazi moja tu, kutoboa barabara. Zamani hakukuwa na hiyo budget. Ndio maana hata mimi ni kidogo ilitupa shida sana. Upande wa halmashauri sasa tunatoa wapi hela za haikuwepo. Kwa sababu TARURA wao wanachukua barabara kama hizi mnazoona ambazo achana na zile zingine mnazoziona kubwa ambazo zimeshatobolewa, ndio wao wanazihudumia. Halmashauri ndio wanatakiwa watoboe, kwamba ukisema hapa kuna barabara inaunganisha kule na kule, wao watoboe alafu wawape halmashauri, wawape TARURA. Sasa halmashauri yetu haina fedha. Kila ukienda mwananchi haijui halmashauri, anawajua madiwani, anamjua mbunge. Bwana, hii barabara vipi? Mbona yeye ndo anakufikishia kero? Ndio maana wengine tukafanya maamuzi kusema hebu ngoja tulichukue hili. Sasa bilioni 1 imekuja sasa, kazi yake ni kuhakikisha inatoboa. Na niwaambie, Mungu akitupeleka hivi tunavyokwenda, Mheshimiwa Rais akiendelea kutupa bilioni 1 kila mwaka, kazi yake ikawa ni kutoboa barabara kwa miaka minne mitano. Ndio maana mwanzoni nilianza kuambia miradi inayokuja kwenye majimbo, nyinyi 2025 mtatembea kifua mbele sana. Kwa sababu mfikiria mwaka huu peke yake tutoboe, mwakani atupe bilioni 1 ambayo haikuwepo kabisa, tuipeleke mahali pengine tutoboe barabara. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne, tukahakikisha angalau Rorya tunaenda kutoboa barabara zote zinazo ambazo wananchi walikuwa wanazitaka kuunganisha mahali moja, na wakina mama wakawa wanakwenda wanasafiri vizuri, bodaboda wanafanya shughuli za kibiashara. 25 utafanya siasa nzuri sana. Kina mama safi. Safi. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuelewa hilo na kukulitambua kwamba angalau na ninyi kama wakina mama ni lazima muwe na miradi mikubwa ambayo itaweza kusaidia.